Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani pia kwako ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo na burudani ambayo tunaendelea kuizungumza hapa, ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuhabarika na kufahamu taarifa zote za kimichezo ambazo zinakuwa zikidondoka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, mara baada ya kilele cha wiki ya wananchi, tukishuhudia mengi kweli kweli yakifanyika katika tamasha kubwa kabisa ambalo hili huwa linatoa fursa ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kuweza kuwatambua wachezaji wao, kuweza kukitambua kikosi chao cha msimu cha 2023-2024, lakini kuweza kutambua dira na taswira nzima ya timu yao na mwelekeo, ikiwa ni mara baada ya kambi ya siku kadhaa, basi wachezaji hucheza katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao utawatambulisha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini uwezo wa kiufundi, uwezo wa benchi la ufundi, lakini uwezo wa timu nzima kwa ujumla kuelekea msimu mpya wa kimashindano wa 2023-2024. Tamasha hili ambalo lilifanyika Jumamosi ya 22 Julai lilionekana kufana kweli kweli kama kawaida, likianza na burudani za kutosha kutoka kwa wasanii, burudani za soka kutoka kwa vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vikiendelea kuonesha makali yao, lakini mwisho wa siku burudani ama ule mchezo wa kibabe ambao ulikuwa ukisubiriwa wa kimataifa, lakini unaweza kusema ni wa kibabe japo ni wa kirafiki, kwa sababu ulikuwa ni kwa lengo mahususi la kuhakikisha kwamba klabu inajitengenezea mazingira rafiki ama kuwasha taa ya kijani kuona basi inawakaje kuelekea msimu mpya wa 2023-2024, ukizingatia pia Young Africans itakuwa na mashindano mengi ikiwemo pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo ulichezwa kati ya Young Africans dhidi ya wageni wao Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na kuweza kumalizika kwa Young Africans kwa ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Kennedy Musonda akipokea assist safi kutoka kwa Max Nzengeli, basi ambaye alikuwa shujaa na kung'aa kweli kweli katika mchezo huo, na mwisho wa siku mmoja kati ya mastaa ambao wameimbwa sana mara baada ya mchezo huo kutokana na kile ambacho alikifanya, licha tu ya kutoa assist kwa Kennedy Musonda ambaye aliweza kuwapatia bao, lakini pia alionekana akiwa na heka heka nyingi uwanjani, spidi yake ambayo alikuwa nayo, lakini namna ambavyo anamiliki mpira, control ball yake na mambo mengine ambayo alikuwa akiyafanya katika dimba, basi alimfanya nyota huyu ama star huyu kuweza kung'aa kweli kweli, na mwisho wa siku akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliimbwa katika mchezo ambao ulimalizika hapo Jumamosi, wakati Young Africans wakishinda kwa bao 1-0, ikiwa pia ni ushindi wao wa kwanza mara baada ya matamasha mawili yaliyopita wakishindwa kupata ushindi na kuambulia kibano. Lakini baada ya mchezo, licha tu ya kwamba Kennedy Musonda aliweza kuifungia Young Africans bao moja, lakini anatajwa kama si mshambuliaji ambaye anaweza akaziba pengo la Fiston Mayele mara baada ya kuonekana na kuwa na kosa kosa nyingi ambazo alikosa mabao karibu matatu manne ambazo alikuwa katika nafasi ya wazi, mashabiki wakisema kwamba hapa angekuwa Fiston Mayele basi walau Young Africans ingeshinda si chini ya mabao matatu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Fiston Mayele tayari kwa namna moja ama nyingine mashabiki wameanza kummisi kiaina hiyo, lakini pia ikionekana kama mashabiki pia wameanza kumdiss Kennedy Musonda kwa kile ambacho amekuwa akikifanya hususan katika mchezo huo, jambo ambalo likazua sintofahamu kweli kweli, na mashabiki sasa wakatamani kuletewa mbadala wa Kennedy Musonda kwamba huyu hawezi kutumika kama mshambuliaji top striker kama Yanga wanatamani kufanya vizuri katika eneo la ushambuliaji. Maeneo mengine yote katikati mwa uwanja ikimaanisha kiungo, lakini beki, winga na maeneo mengine yamekaa vizuri, ila swala linakuja kwenye umaliziaji kwamba kuna haja ya kupata striker ambaye atakuwa ni top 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 striker kama Fiston Mayele ama kumzidi Kennedy Musonda alivyokuwa hivi sasa. Kennedy amekuwa akiimbwa sana na kutokana pia na nafasi hizi ambazo amezikosa katika mchezo ambao umepita, lakini hata hivyo tumeona pia ripoti ya mwalimu Miguel Gamondi naye pia akihitaji kikosi ama timu isajiliwe ama timu ama uongozi wa timu hiyo basi umsajilie mshambuliaji ambaye ni top striker ambaye ataweza kuja kusaidiana na Kennedy Musonda Kisema tu kwamba Kennedy mwenyewe hatoshi kwa ajili ya kumpa kile ambacho anakitaka. Kumbuka pia nafasi ambayo anacheza Kennedy inachezwa na Crispin Ngushi sambamba na Clement Mzize, lakini pia hawa nao walionyesha baadhi ya vitu licha ya kwamba bado havijatosha kutoa ushawishi wa kuona kwamba mpira unakwenda kunyavu. Kwa hiyo kitu ambacho wananchi wanakitaka, lakini si wananchi tu, hata ambacho kocha Miguel Gamondi anakitaka ni kuona mpira unakwenda nyavuni. Kwa hiyo mwisho wa siku bado licha ya kwamba katika timu kuna Kennedy Musonda ambaye ni Mzambia huyu na ni raia wa kimataifa, lakini pia katika kikosi hicho kuna wazao wawili ambapo ni Clement Mzize Clementino na Crispin Ngushi Mhagama ambaye hao wanatajwa kama watakuwa wakisaidiana na Kennedy, lakini bado kocha Miguel Gamondi anahitaji mshambuliaji ambaye atafanya makubwa katika safu ya ushambuliaji wa Young Africans. Lakini baada ya maneno mengi ambayo yameandikwa ya kama kumsakama Kennedy kwa kile ambacho alikifanya na kupuuza tu kama kile ambacho alikifanya, ni kuhusiana pia na afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe akimwandika Kennedy Musonda na kuonekana kama anamrudisha katika mchezo kwa sababu amepata mashambulizi mengi kweli kweli kutoka kwa mashabiki. Ali Kamwe akiandika top man, top striker Kennedy Musonda, ni kama watu wanajizima data na kusahau kuwa ilimlazimu rais wa Young Africans Engineer Hersi kupanda ndege hadi Zambia kuipata saini yake. Ni kama watu wanajizima data na kusahau kuwa Young Africans ilimpata Musonda kutoka kwenye vita kali na TP Mazembe Englebert. Ni kama watu wanajizima data na kusahau kuwa Young Africans ilimsajili Musonda akiwa ni top scorer wa ligi kuu ya Zambia akiwa na magoli 11 na hapo ligi ikiwa katikati. My friends, huyu mtu ni hatari. Ni finisher wa viwango vya juu mno. Bao lake jana dhidi ya Kaizer Chiefs, yani hapo juzi, ni ishara ya quality yake kwenye umaliziaji. Umeziona takwimu zake kwa dakika 45, on target 2, bao 1. Hizi takwimu ni za striker wa kawaida, anahoji Ali Kamwe. Tangu amekuja Young Africans alilazimika kucheza kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa wachezaji wengine hili lingekuwa jambo gumu kufanya kwa haraka na kufanikiwa. Lakini Kennedy Musonda alibadili position yake na miongoni mwa wachezaji wenye timu nzuri zaidi kwenye kombe la shirikisho la CAF msimu uliopita alikuwa na takwimu nzuri za magoli pamoja na asisti. Kwa nini nimekumbusha haya? Nimeona kiu ya watu kuhitaji striker mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Yes, uongozi na benchi la ufundi ni lazima utashusha striker mwingine pale kwa ajili ya kuongeza ushindani na option nyingi. Lakini sio tunahitaji striker mpya kwa sababu ya watu fulani wasiojua mpira kumu-underrate Musonda. He is our main man, goal poacher na uhakika, na anahitaji full support yenu wananchi. Let's go KM25, yani Kennedy Musonda akiwa na nambari yake jezi namba 25. Ulitupa raha Tanga, umetupa raha taifa na inshallah utatupa raha zaidi msimu ujao. Hiki ndicho ambacho anaandika Ali Kamwe, kuonekana kama amemdefend Kennedy Musonda baada ya kurushiwa maneno mengi kweli kweli yakionekana kwamba hakuna alichokifanya. Lakini hata hivyo, licha ya kumwandika tu Kennedy, bado watu wanajaribu kuendelea kuhoji kwamba sawa, huyu ni Kennedy mnamzungumza, lakini wapi Fiston Mayele ambaye hajatajwa na uongozi wa Young Africans kama ameondoka ama amekwenda wapi? Kwa hiyo hakuna ukweli wowote juu ya Fiston Mayele kuondoka ndani ya kikosi hicho ama kuuzwa. Mpaka sasa uongozi ukiwa umekaa kimya kweli kweli. Hiki nacho pia mashabiki wanaendelea kuhoji kwamba swala hili linazungumzika kwa namna gani. Kwa hiyo tunaendelea kulifuatilia hili na tutakujuza vile ambavyo mambo yanakuamo. Lakini mwisho wa siku basi Ali Kamwe akaposti tena kuhusiana na Ngushi, akamwandika Fiston Ngushi, rudi mbele ya TV yako kisha itazame performance yako yapo juzi. Hukufunga bao wala kutoa assist, lakini unajua kwa nini mashabiki wanakupongeza. Juzi ulikuwa wewe Ngushi yule wa uongozi wa Young Africans uliyemuona kutoka Mbeya Kwanza. Nguvu, kasi, kujiamini na mali mguuni, huku ukiwa na maamuzi ya haraka yenye uhakika. Ni kizuri zaidi umetukumbusha ubora wako kwenye kupiga kwa nguvu na miguu yote, iwe left au right. Bakora yako huwa na power inayofanana. It's true, Yanga ni kubwa na ushindani kwa namba uko kila siku, lakini hii haitakiwi kuisha kwenye kichwa chako. Hii ni kansa ambayo local players wengi inawamaliza wanapofika kwenye klabu kubwa. Huja wakiamini wanakuja kuwa plan B ya wachezaji wa nje. Kataa huu ugonjwa Crispin Ngushi, rudi kwenye uwanja wa mazoezi na weka jasho lako lote ardhini. Mwalimu ataona hakuna mfumo wa mpira duniani ukamwacha mchezaji bora kwenye juhudi akiwa bench.
Inawezekana, nafasi yako itapatikana, utacheza zaidi, utazidi kujiamini na magoli yatakuja. Huu ukawe msimu bora zaidi kwako striker Crispin Ngushi. Lakini bado watu wanahitaji kufahamu wapi Fiston Mayele. Lakini je, Young Africans itasajili mshambuliaji mpya ama ndiye anategemewa Crispin Ngushi, Nickson Kibabage, ama ndo anategemewa Crispin Ngushi na Clement Mzize sambamba na Kennedy Musonda, ama ni nani, ama ni usajili gani ambao utafanyika? Kwa hiyo mwisho wa siku basi uongozi unatarajiwa kutoa tamko, kwa sababu kocha wa klabu hiyo Miguel Gamondi anahitaji striker mpya ambaye ni top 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 scorer, ambaye atakuwa ni mfungaji wa mabao katika klabu ya Young Africans, kwa sababu amekiri kwamba ana mashindano makubwa, ana michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na anahitaji kufanya vyema zaidi, hususan katika msimu ambao unakuja, na Yanga wafanye vizuri kama ambavyo walifanya vyema katika msimu uliopita. Una maoni gani katika hili na unafikiri je, Young Africans wanahitaji mshambuliaji, na kama ni mshambuliaji wanamtaka mshambuliaji wa aina gani ambaye anaweza kasajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, endelea kushare nasi comment yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na maoni yako tutayatazama. Endelea kutufuatilia. Hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.